Ba taarifa nilizonazo kutokea kambi ya Simba pale Ismailia Misri, Simba wamepanga kwa upande wa Fadlu Davids na kikosi chake cha benchi la ufundi na viongozi kupunguza moja ya wachezaji either kuterminate contract ili kuweza kupata ingizo la mchezaji wa kigeni.
Yeah.
Tunafahamu Leonel Ateba yuko pale Simba na kambini pale Ismailia akiwa anaendelea kusikilizia mchongo wake wa kwenda magharibi ya pale Botola League pale nchini Morocco.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna Leonel Ateba yeye wanaangalia maslahi pande zote mbili ili aende zake moja kwa moja kwenye ligi ya Morocco na pamoja na ofa zingine ambazo bado zinaenda pale mezani. Sasa wanaangalia kupata nafasi moja ya mchezaji ambaye atakuwa ni kiungo kwenda kumsaidia Yusuf Almando Kagoma, namba 6, pure midfielder, anatafutwa pure typical defensive midfielder ambaye anataka kumsaidia Yusuf Kagoma.
Mtu kabisa.
Alassane Maodo Kante yeye ni namba 8. Unajua yeye kazi yake ni holding, lakini pia ni box to box. Kazi yake ndio hiyo anaifanya pale juu. Sasa Yusuf Kagoma anahitajika kusaidiwa na mchezaji wa kigeni ambaye ana exposure na experience ya michuano ya CAF. Fadlu Davids hajifunzi na aende kujaribu tena sasa hivi. Fadlu Davids anaenda moja kwa moja kutafuta mataji. Anaenda moja kwa moja kutafuta rekodi ile aliyoiweka ya nusu finali, alifika hadi finali ya Confederation.
Yeah.
Anatamani kufika walau nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay.
Na hapo anatafutwa kiungo mkabaji ambapo process zinaendelea. Ulisikia kwamba kuna list ya wachezaji 7
Hiyo nimeisikia list ya wachezaji 7.
ambao wako kwenye CHAN.
Yeah.
Mmoja wapo ni kiungo namba 6. Na huyo kiungo namba 6 ni wa kigeni. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua nzuri ya kuweza kuvunjia mkataba.
Twende taratibu, twende taratibu.
Sasa hivi wako kwenye mazungumzo. Wanasema wako kwenye mazungumzo ya kila mmoja kuridhiana na kuridhika na makubaliano ambayo yanaenda kufanyika. Joshua Mutale ni mmoja wa wachezaji ambao wako kwenye kipengele na kinyang'anyiro cha mazungumzo ya kusitisha mkataba wake. Amebakiza mwaka mmoja ndani ya Simba Sports Club.
Ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
So hapa ninapozungumza na wewe, wako katika mazungumzo ambayo yatakuwa na benefit kwa pande zote mbili, kwa upande wa Simba lakini pia kwa upande wa mchezaji mwenyewe Joshua Mutale. Mutale anaipenda sana Simba na Simba anampenda sana Mutale, lakini eneo analocheza wamesheheni watu wengi sana, na maeneo ambayo yanahitajika watu yanahitaji watu kweli kweli.
Simba wanampenda sana Bodi.
Mfano mtu kama Yusuf Kagoma, wewe uliona na unamuona hata akiwa Simba, Yusuf Kagoma spana mkononi ni mmoja wa viungo wakatili mno. Ukimwacha Sadio Kanouté Putin, anafuata Yusuf Kagoma.
Yeah.
Kagoma acheki ule muha. Kwanza ana hasira, anakupiga kiatu na ajali kwa lengo la kuisaidia timu, lengo la kusaidia timu, lakini anahitaji backup.
Na anakuacha hapo ukiendelea kugaragara.
Anafanya kazi nzuri sana Yusuf Kagoma akiwa ndani ya Simba, lakini anahitaji mtu ambaye ataenda kumsaidia, kwa maana kumpa backup ya kutosha kwenye michuano ya kimataifa na michuano pia ya ndani. Ukisema umtumie tu Yusuf Kagoma michuano kwa kibao, tunajua wamemsajili mchezaji mzuri Daudi Semfuko Charles kutokea Coastal Union, Mangu Shogoswa Ndima, na pia ni defensive midfielder namba 6, lakini anaenjoy sana kucheza mpira, anaenjoy sana kupanda.
Yeah.
Sasa Yusuf lazima upate mtu ambaye ana stick kwenye nafasi yake, natural position. Sasa Yusuf Kagoma huwaga anapenda kustick pale chini kuhakikisha analinda mabeki wake wasifikie kiurahisi. Na ndio maana mara nyingi yeye ndo anakutwa amecommit foul na mambo hayo, na kadi anaokota kwa sababu ndo mchezaji ambaye ni mido ambaye yeye ndo anabeba majukumu ya kuisaidia timu ikiwa inashambuliwa, na anafanya kazi kubwa.
Okay. Yeye kadi anachukua yeye. Oh yeah.
Angalia mechi za kimataifa alipofanya dhidi ya Bravo do Maquis, alipofanya dhidi ya Constantine, alipofanya dhidi ya Sfaxien, baadaye uliona Balal alikuwa analifanya dhidi ya kina Berkane, kina Stellenbosch.
Oh yeah.
So ni typical defensive midfielder, lakini sio deep line playmaker. Kwa maana deep line playmaker ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kuingia chini kwa mabeki kwenda kusambaza upendo. Kagoma anapenda kuachiwa mita 3, mita 5 ili apigiwe pasi na mabeki wa kati.
Yeah.
Lakini inategemea hizo pasi unampigia vipi. Sasa mabeki wa timu ya taifa bado hawajamzoea Kagoma vizuri.
Yeah.
Wanapiga pasi ambazo hawana uhakika zinamfikia Kagoma. Kwa Kagoma akikosea kwenye first touch yake inayofuata lazima afanye foul, kwa sababu akigusa ule mpira utasogea.
Yeah.
Ukisogea opponent anapokuja analeta mguu, Kagoma inabidi uvae mguu kwa sababu first touch amekosea. Lakini yote ni makosa ya kina Baka. Lakini angalia alivyokuwa Simba, asilimia kubwa alikuwa na win kwa sababu watu walikuwa wanapiga pasi walau zilikuwa na uhakika wa kufika. So to me, Anahitaji msaada na Fadlu Davids ameliona hilo na nao anaona nani ampunguze, ameona ni huyu Joshua Budo Mutale, ambaye Budo Mutale yeye eneo lake ambalo anacheza, ni kutajia list ya wachezaji waliopo pale ambao pengine wanamzidi uwezo ni wengi sana, na anaweza akawa na nafasi ndogo, kuna haja gani ya kuwa naye?
Budo. Yeah. Huoni nafasi yake ya kucheza.
Kwa hiyo kuna mazungumzo yanafanyika ili wamwache, watafute na mtu ambaye ataenda kumsaidia Yusuf Kagoma katika eneo la kiungo mkabaji. Sasa haraka haraka eneo ambalo anacheza Mutale, ukiangalia tayari Starboy Bajaber, unaona bwana eh?
Bajabir. Itamka kwa utuo jina hilo.
Ana hatari yule jamaa Bajaber, balaa nalo.
Mimi nasubiri kuona.
Kuna Bajaber, kuna kina Morris Abraham hao. Unaona Morris Abraham naye jitu, mtoto mdogo anajua mpira sana, talanta kubwa sana.
Naona. Mtu sana, mtu sana.
Kibu Dennis yule kule, Kibu D upande ule ule, Ladack Chasambi, Karabaka Saleh, hao wote nakutajia wanakimbizana na Mutale kule.
Level ya timu ya taifa.
Umeona hiyo listi? Kuna Elie Mpanzu Kibisawala, kuna mtu anaitwa Rushi, no, kuna mtu anaitwa Neo Maema.
Unaenda wapi Mutale? Huyo umemweka tu kimya, tulia.
Neo Maema ambaye Neo Maema anaweza kucheza pembeni akicheza namba 10 kote huko.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo utaona ni list ya wachezaji ambao wameshiba alafu katika eneo moja na Joshua Mutale. Sasa maamuzi yanayofanyika to me, mimi naunga mkono 100%. Joshua Mutale ni mchezaji ambaye in and off ni nyingi, na kwangu Joshua Mutale alianza vibaya ligi, amekuja kuchipuka mwishoni anapomaliza. So we don't know kama alikuwa anatafuta mkataba. So inawezekana alikuwa anatafuta labda nafasi ya kubaki ili baadaye aje alegee tena. Kwa kwangu mimi sio mchezaji mbaya to that level, lakini ni mchezaji ambaye ni level tu ya kawaida. Kwa hiyo lazima upate maingizo mengi ambayo yatakuwa productive katika maeneo muhimu ya kikosi.
Oh yeah.
Katika eneo la kiungo mkabaji lazima uwe na viungo zaidi ya wawili hadi watatu ambao wana uwezo wa kuplay role na kuplay part ya 100% wakakupa matokeo. Sasa kama una huyo mmoja kama Dawa Yusuf Kagoma, alafu naye pia na huyo akaongezeka Daudi Charles Mfuko.
Semfuko.
Mfuko hana exposure katika mechi za kigeni. Ametoka Coastal Union, ni kijana mdogo na umri wa miaka 22 pale.
Oh yeah.
Ukiangalia Simba na michuano mingi, wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa, wanashiriki CRDB Federation, ligi kuu na michuano mingine mingine ambayo itaibuka.
Azam. Yeah.
Kagame nimeona tarehe imeshapangwa.
Yeah.
Kwa hiyo bado kuna mambo mengi ya kufanyika. So kwa Joshua Budo Mutale na Afiki kuweza kuachwa, na ninaona dalili ya hilo kwamba itatokea. Mwamba bwana wanakula kichwa ili waweze kuleta mtu mwingine pale.
Budo Mutale wanakula kichwa.
Wanakula kichwa, wameangalia ule upara, wakaona ni muda wa kula ule upara, wanamwacha chuma kina yeye, chuma kinaondoka zake.
Au, kama kuna klabu hapa Tanzania zinahitaji huduma ya Budo Mutale, pengine ungemchagulia klabu gani? Budo
Anaenda kuzima vizuri Singida yule.
Singida.
Black Stars si bado hayupo Athar bada
Kwa hiyo Singida pale Budo akienda fresh kabisa.
anawasha tena. Nilikuwa nasikia alikuwa anataka kumchukua kwa mkopo, lakini sasa akivunja mkataba, mbona safi. Unajua Singida na Simba ashakuwa familia tangu alipopeana soa, wamepeana soa, unajua eh.
Yeah.
Kwa hiyo familia tena ya Yanga inakufa kwa sababu Simba amepewa dude ile kubwa mno.
Kwa hiyo familia ya Singida na Yanga ni kama nakufa naenda kwa Simba.
Sasa Yanga wameokota okota, mara Mwenda, mara sijui amemchukua nani, Mkude, mara Metacha, wanahangaika hangaika.
Kude.
Kwa Singida wachezaji walioenda Yanga na aliotoka Singida akaenda Simba, Simba amelamba dumu.
Kwa Singida wachezaji wa Yeah. Wow.
Lisoani ile dude likubwa sana. Kwa hiyo utaona namna ambavyo ushirikiano wao umekuwa kwa sasa. Na naona Mutale anaweza akaenda kucheza pale na akazima vizuri tu.
Fuleshi, afu watu wakasema huyu ndo Budo ambaye alicheza Simba.
Akazima. Lakini umesikia habari za wachezaji 7?
Habari za wachezaji 7 bwana, mimi nimezisikia na hili swali ndo ambalo lilikuwa linafuata. Friji bovu, haya mambo ni kama yanashtusha lakini ni kama yanafikirisha. Tuanzie hapa.
Wachezaji 7 ambao Simba wanawataja kwamba wako kwenye CHAN.
Yeah.
Wakimaliza CHAN wataungana na kikosi pale Misri pale.
Na kikosi Misri pale.
Nimeona Ahmed Ali anaongea, nimemwona Abasi Ali mratibu wa Simba anaongea.
Yeah.
Lakini wachezaji 7 ambao kwenye michuano ya CHAN kwa haraka haraka: Ali Salim, Abdulrazak Hamza,
Ali Salim kwanza huyo, Hamza,
Kagoma, Kapombe, ndio wangapi hapo?
Kagoma, Kapombe, yeah. Hapo wanakuwa wanne.
Wanne.
Kuongezee tena.
Na nani kwa upande wa nyumbani hapa? Ndio hao tu.
Ndio hao wanne kwa upande wa nyumbani kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Zimbo amechukuliwa.
Zimbo ameshaaga, Zimbo yupo Yanga bwana.
Sawa sawa.
Vipi umenogewa?
Sawa sawa. Sasa hao ni wanne.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Neo Maema, watano.
Ndio. Watano huyo.
Ambaye yupo kwenye kikosi chake cha timu ya taifa ya Afrika Kusini.
South Africa na leo anacheza.
Yeah.
Mwingine ni hilo beki la hilo kiungo mkabaji huyo ambaye huenda akapatikana kwenye CHAN, lakini kuna
Kiungo mkabaji kwenye chani. Si tutajie tu Friji Bovu au unatupa homework?
mmoja anayesubiriwa kwa hamu. Hey, hey. Yuko kwenye CHAN pia.
Yupo kwenye chani, taifa gani? Usiniibie siri, yani usininyime siri, yani taifa gani?
Wewe swala la utaifa, wewe la utaifa wewe liache, lakini katika wachezaji 7 waliotajwa kuna mchezaji mmoja anaweza akawafurahisha sana Simba. Yaani inawezekana ndo kilio cha mashabiki wengi sana wa Simba kwa sasa.
Pengine ndio usajili ambao unasubiriwa kwa hamu zaidi.
Kwa hamu. Ila swali limewashtua, limewafurahisha, lakini hawakutegemea. Kwa hiyo huyu anaweza akawafurahisha zaidi. Ukasikia bwana makosa yote ya Mangungu apewe Dr. Mohamed Hamisi.
Sawa, hao ni
Makosa yote ya nani? Ya Mangungu apewe Dr.
ya Mangungu
Mohamed Hamisi. Kwa nini? Kwa sababu iko chuma kikipata kwanza kitawaliza watu upande wa pili, watani
ayashughulikie. Wapi upande wa pili upi? Yanga.
wao, ina maana Yanga, alafu itawafurahisha sana mnyama wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo katika listi ya wachezaji 7 iko chuma kipo.
Hicho ndo mmoja tu huyu ndo ambaye hujanitajia huyu. Umenitajia Neo Mahema, umenitajia Yusuf Kagoma.
Hiyo kodi mbona watu rahisi? Wadau wanajua hiyo kodi.
Wadau wanajua. Mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, hiyo kodi ambayo anahitaji Friji Bovu la mchezaji mmoja huyo ambaye anasema akija kutangazwa au kutambulishwa Jangwani kule wataumia, ni nani huyo? Hebu tufungulie hiyo kodi pia wewe hapo kwa maoni yako pamoja na comment zako, ili mambo yawe bulbul, mambo yawe bombastic kabisa, au vipi bwana?
Kabisa.
Waandike pale.
Watu andikia hapo chini. Baadaye ukiona kama hujaelewa hiyo kodi vizuri, wewe niandikie bwana, mwambie Friji Bovu mimi sijaelewa, nataka ufafanuzi, nitakuja kukuambia. Mimi kazi yangu ni hiyo tu, kuja kukuambia.
Yeah, sure. Bwana, mimi nikushukuru sana Friji Bovu, na kama kawaida sisi tumemaliza hapa.
Tuko pamoja. Ndio.
Tumeshakufungulia kodi. Ni kodi ipi hiyo ambayo alikuwa anaimaanisha Friji Bovu? Mfuate Inbobo, atakufungulia vizuri kabisa.
Nenda pale comment pale pale YouTube niulize, au kama bado hujaelewa wewe niambie ni nani, na mambo yakikaa vizuri huwezi jua bana furaha yako itakuwa vipi.
Yeah.
Na mimi kuna watu wamenipa ofa, wameniambia kuna baadhi ya vitu vikitokea msimu huu.
Yeah.
Baadhi ya vitu vikitokea msimu huu, nimeambiwa nijiandae nikale holiday Paris.
Hizo ahadi hizo, Paris, Faransa.
Cha kwanza nimeambiwa niende Paris Ufaransa. Ya pili nimeambiwa niende UK Uingereza.
United Kingdom.
Ya tatu nimeambiwa niende Dallas Marekani.
Marekani hapo.
Nimeambiwa niende Dallas au California Marekani.
Bwana una ofa.
Na ofa nyingi sana kwa hapa na chakata niangalie. Na moja ameniambia nikienda UK bidi nichague mechi ambayo nataka kutazama. Sasa mechi ambayo mimi nataka ni ya Manchester United versus Arsenal.
Acha basi.
Yaani ndio mechi ninayotaka. Sasa mimi ni Arsenal.
Hebu fanya hivi kwanza.
Mimi ni Arsenal. Na wewe ni Arsenal.
Arsenal, mimi sio Arsenal, lakini hiyo mechi imenivutia kwa sababu kuna wachezaji wangu nataka niwaangalie katika hivi vikosi viwili hivi.
Wewe Man U. Kwani
Nataka nione wewe ni Arsenal eh?
Gyökeres.
Gyökeres.
Alafu je mna Sesko.
Vita. Kumbe unafahamu eh?
Viktor Gyökeres. Benjamin Sesko. Sasa tutaona kati ya Sesko na Gyökeres nani hatari. Kwa wala mimi ni mechi ambayo nimeambiwa nimeambiwa chague mechi moja kubwa naitaka. Lakini kwangu mimi nafikiri hiyo ndio mechi ambayo nilitazama nikiwa kule. So katika mambo yote yaongea msimu huu yakitimia, ni moja ya ofa ambazo nimeanza kuzipata.
Mimi nasubiri kuona hizo ofa zikitimia.
Lakini mwingine ameniambia nijiandae na safari za mechi Champions League za Afrika.
Za Afrika huko. Kwa hiyo tutakushuhudia sana huko Tunisia.
Nijiandae pia. Mimi mtakuwa mnaomba tumia material, tuma material mwanangu, tuma.
Wamekwisha.
Kuna nini tena?